Basi maelezo. So, tutashika na pande hii.
Okay.
Then the pointer using this one.
Welcome, Your Excellency. Ya mzima. Karibu Lang'ata, karibu to Nakuru County, Lanet ASP. Yeah, we have the master planning is here on 10 acres, and we have 22, and there are 10 for social. There are two types. There are two types of blocks. Eh? One which is having the market and affordable, and the other one having the social. So the ones which are for social are these ones which are orange, and the ones which are purple are the ones for the market. And then we have the common facility where we have the school all the way from kindergarten all the way to the upper level. And then we also have the shop facilities whereby it is also bringing the economy to the people here, so that the people who are going to work here, to live here, they also work here. Then if I can go to the detail, we have this block A, which is having this unit 1 room, then there are also 2 room, then there are 3 room, each 10, 20, and 10. Then there is the affordable part, which is having studio, 2 bedroom, 3 bedroom. Then the total for one block is 111 units. Then there are 11. Okay. Okay, thanks. Then that's how it will happen. And we are using a different methodology of work, which is going to increase the speed, but it is not going to reduce the labor. Because at the end of the day, the purpose for this is to increase the labor. So we have this, and this is where you are going to lay the foundation block. It's not a stone. Yeah, this is the concept. The contractor who is working on this is called Modern Precast. He has done quite a number of the stadium, one in Homa Bay, Kamariny, then Embu, then Kirigiti, and Kericho. Quite a number. He has been delivering them with a very fast speed. Yeah, welcome.
Basi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara kwamba mjengo sasa tayari unaanza na uendelee. Teknolojia ambayo inatumika hapa ni ya precast, kumaanisha ya kwamba inatengenezwa in advance. Haya basi, makofi. Rais amefungua bamba. Lanet Affordable Housing Project is now officially started. Na sasa tutaenda kwa laying of the foundation cast, not a stone but a cast, ikionyesha teknolojia ambaye itatumika, ikiwa ya mawe ambaye tayari imetayarishwa, inakuja tu kuwekelewa. Lakini pia tumeelezewa haipunguzi wafanyikazi. Wafanyikazi bado wanafanya kazi kwa sababu affordable housing sio mambo tu na ujenzi, lakini pia ni kuboresha maisha ya wenyeji kwa kuongezea kazi. Kwa hivyo hii sasa ni laying of the foundation cast, not foundation stone but the foundation cast. Na tunaona pale Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba ni mjenzi nambari 1. Kenya right now is a huge construction site. Manyumba yakijengwa kila mahali. Haya basi, imefika pale, kiendelea kuteremshwa. Makofi kwake Rais, ameifikisha na foundation cast sasa iko sambamba kabisa. Mjengo uendelee. Na labda atafanya ukaguzi kidogo aone ile cast kweli imeshika na iko sawa kabisa, iko sambamba.
Yeah, we'll concrete. And then on the slab, we are going to use this one. So it is an issue of this, the whole of the wall will come as one. Then we put slab. So it will be, yeah, it's here. We are doing them here. Yeah. And they are going to take a very short time.
Basi rais ameelezewa na akasema ya kwamba huo mjengo uendelee. Watu wa airport mko tayari? Mpo? Nauliza, mpo? Mnataka kumsikia daktari mwenyewe? Mko tayari kumsikia daktari mwenyewe? Haya, wapi shangwe ya kumkaribisha upande huu? Hebu tumshangilie kwa furaha.
Aya, wananchi wa Pipeline hamjambo? Ndioni hamjambo? Nakuru hamjambo? Nakuru hoye! Basi nyinyi mnajua nimekuwa hapa Nakuru na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya, tunapanga mambo ya Nakuru, si ndio? Nani, wacha wananchi wakuja hapa karibu karibu, wacha wakuje, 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 wakuje. Kuna problem. These are ni watu wa Kenya, watu wazuri hawa. Sawa. So, si ndio jameni? Na tumekuja hapa kwa sababu tunasema ya kwamba Kenya sawa sawa, tunasema hivi, Kenya haiwezi kubadilishwa kwa matusi ama maneno matupu ama ukabila ama chuki. Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli jameni? Si ni kweli? Juzi mimi nimekuja hapa Nakuru na niko na mambo matano ya muhimu ya Nakuru County. Nilikuja juzi kwa sababu ya mambo ya masoko. Nakuru hii tunajenga soko 25 mpya kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate mahali pazuri pa kuuza chakula na mazao yao, na wananchi vile vile, kina mama mboga wapate mahali pazuri pa kufanya biashara.